Mbele yako kwa ajili ya kuweza kukusikiliza. Kama tuko tayari na kwamba sogea mahali hapa tuweze kuanza mkutano huu kwa nyakati hizi ambapo kweli ni chakuwa jioni sana. Mnaofanya live coverage, subiri saino yenu. Tayari.
Tayari?
Tunashukuru Mheshimiwa Rais, kama uko tayari basi tuweze kuanza mkutano huu. Karibu sana.
Ngoja kidogo. Sije nikaulizwa swali nikakosa
Majibu.
majibu. Habari za siku nyingi marafiki zangu wa Dodoma. Sio za siku nyingi, za miaka mitatu na ushe. Nawashukuru sana, nawashukuruni sana kwa kuja ili tufanye mazungumzo katika kwa notice fupi kweli kweli. Tuna mambo mengi ya kusema na ni vizuri tukayasema na mkayaripoti kwa Watanzania, hasa nyie waandishi wa habari ambao bado mnaweza mkaita vyombo mnavyovifanyia kazi vyombo vya habari, kwa sababu kuna vingine sina hakika kama vinastahili tena kuitwa vyombo vya habari. Naomba kwanza niwashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu, mkutano wa kwanza wa waandishi wa habari baada ya kuteuliwa jana kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi pamoja na mgombea mwenza Mheshimiwa Salum Mwalimu. Nianze na masuala ya utaratibu wa kisheria. Kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi, tume inapomteua mgombea urais au mgombea ubunge, kunakuwa na muda wa mapingamizi wa masaa 24 kuanzia saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi ilikuwa jana. Kwa hiyo hesabu masaa 24 kuanzia saa 10 jana mpaka saa 10 leo, kusipokuwa na pingamizi, basi wewe ni mgombea urais au ubunge au udiwani, kwa sababu chochote kitakacholetwa baada ya hapo kinakuwa ni batili, kinakuwa ni haramu. Sawa sawa. Sasa leo muda mfupi uliopita nimetoka katika ofisi za Tume ya Uchaguzi na nilikwenda kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa kuwekea wale ambao nadhani hawana sifa za kuwa wagombea urais, kuwawekea mapingamizi. Nakumbuka nilisema kwamba na sisi tunajua vile vile namna ya kuweka mapingamizi. Kwa hiyo lengo la kwanza, sababu ya kwanza iliyonipeleka ofisi za tume ilikuwa kwenda kuwekea mapingamizi wale ambao hawastahili kuwa wagombea urais katika uchaguzi mkuu huu. Na nimeweka mapingamizi kwa wagombea wawili walioteuliwa jana, nitayazungumza baadaye kidogo. Hilo lilikuwa lengo la kwanza, na lengo la pili ilikuwa kwenda kuangalia kama na mimi nimewekewa mapingamizi, kwa sababu kulikuwa na vitisho vingi sana. Nawekewa pingamizi, sio raia, mara waseme nilifukuzwa ubunge na mahakama ya Spika Ndugai na vitu vya aina hiyo.
Kwa hiyo nilikwenda kuangalia mie mwenyewe, sio habari za sikia sema. Mie mwenyewe nilienda kuangalia, je, nani huyu ambaye anataka kuniwekea pingamizi? Na kama limeshawekwa nilichukue mie mwenyewe, sio niletewe. Sasa nimekaa mpaka saa 10:05 za jioni hii katika ofisi za tume, na ilipofika hiyo saa 10:05 nilienda kuwauliza maafisa wa tume, wametengeneza kadawati pale ka kupokea mapingamizi. Nilienda kuwauliza hao wenye dawati, jamani, kuna pingamizi hapa limeletwa dhidi ya ugombeaji wangu? Na wakasema hapana. Kawaambia, mna hakika? Tuna hakika. Na nilikuwepo pale tangu saa 9:30, kwa hiyo sijaona mtu yeyote akiweka pingamizi. Kwa hiyo mpaka kufikia mwisho wa muda uliowekwa wa mapingamizi uliowekwa na sheria za uchaguzi za Tanzania, hakuna pingamizi lolote lililowekwa, hakuna pingamizi lolote lililowekwa na mgombea yeyote wa urais. Nitakuwa nazungumza na la Profesa Lipumba. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini. Pingamizi la kwanza nalipo kwenye hii fomu ya mapingamizi ya tume, fomu namba 9A, ambayo ndiyo fomu ya mapingamizi, pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea urais au makamu wa rais. Kwa hiyo niliwadai tume jana, walitaka kupotezea potezea, nikaambia nipeni fomu namba 9A. Oh, sasa mheshimiwa, toeni. Wakatoa. Hii fomu imeorodhesha sababu mbalimbali za mapingamizi. Unachotakiwa kufanya ni kutiki kwenye kiboksi cha mbele ya sababu unayoiona. Sawa sawa? Ziko sababu jumla 16. Na sababu ya kwanza ambayo nimemwekea mgombea John Pombe Magufuli pingamizi inasema, iko kwenye kipengele N cha hii fomu ya mapingamizi. Kinasema mgombea hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Sasa ni masharti gani hayo? Ndugu zangu, sheria ya uchaguzi inasema, sheria za uchaguzi na kanuni zake zinasema kwamba mgombea urais baada ya kupewa fomu za uteuzi na kutafuta wadhamini, wale wadhamini 200 kila mkoa kwa mikoa 10 ya Tanzania, miwili ikiwa ya Zanzibar. Akishapata hao wadhamini katika hiyo mikoa 10, anatakiwa kuwasilisha fomu zake kwa tume siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi. Akishakamilisha wadhamini hao wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria, anasubiri tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 ndiyo anapeleka makaratasi hayo, hizo fomu za uteuzi kwenye tume. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye mamlaka kisheria ya kuhakiki hao wadhamini 200 kutoka mikoa 10 ya Tanzania bara. Mnanielewa? Ni tume, na napozungumza tume na maana wale walioko kule mliko kusema kule. Sawa sawa. Na hicho kinafanyika siku ya uteuzi. Sasa siku ya uteuzi ni kitu gani? Siku ya uteuzi ni ile siku ya mwisho ambayo tume imeitangaza kwamba ndiyo siku ya mwisho ya wagombea urais kuwasilisha fomu zao za uteuzi. Kulikuwa kabla ya jana, kulikuwa na maneno mengi kwenye mtandao, mengi ya watu wetu na wengine sio watu wetu sana, yakishauri wagombea hivi, pelekeni fomu zenu mapema. CCM wamepeleka zao mapema. Ukipeleka fomu kabla ya siku ya uteuzi imekula kwako, kwa sababu umepeleka fomu kabla ya siku ya uteuzi. Na siku ya uteuzi ambayo tume iliitangaza ni jana tarehe 25 mwezi wa 8 2020. Sasa huyu mgombea Magufuli alifanya nini ambacho kinamuondolea sifa ya kuwa mgombea? Ametafuta, inaelekea, mimi sijamuona huko nilikokuwa na wala kumsikia, lakini inaelekea ametafuta wadhamini mikoani Tabora, Singida, Pwani, Zanzibar, huko Pemba, Dar es Salaam, kila mikoa 10, na akawapata hao wadhamini wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Badala ya kupeleka, kusubiri apeleke fomu hizo za wadhamini kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku ya uchaguzi, mgombea Magufuli akaanza kuwapelekea wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo. Kwa hiyo ukiangalia yale mafomu yake ya uteuzi yamegongwa muhuri, mengine Tabora mjini, mengine Kibaha, mengine Pemba, mengine mjini Magharibi. Ili mradi hakuna mdhamini hata mmoja kati ya hao 2000 aliyehakikiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuna. Hakuna. Mnanipata? Sasa sheria inasemaje? Sheria inasema hivi, sheria ya uchaguzi kifungu cha 32(1) cha sheria ya uchaguzi kinasema kila mgombea urais atawasilisha fomu za uteuzi kwa namna na mahali kwa kadri itakavyoelekezwa na tume, si zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi, kwa idadi ya fomu kama itakavyoelezwa na tume, na ambazo zitakuwa na mambo yafuatayo. B inayohusika na sisi ni majina na anwani za wadhamini, na C ambayo vile vile inahusika na sisi ni namba za kadi za mpiga kura za wadhamini. Kwa anatakiwa apeleke kwenye tume ili tume ya hakiki majina na anwani za wadhamini na namba za kadi za wapiga kura waliomdhamini. Yeye badala ya kupeleka kwenye tume amepeleka kwa wakurugenzi aliowateua huko mikoani. Imekula kwake. Sasa sio tu imekula kwake, sio tu imekula kwake, ameingizwa chaka. Sitaki kusema ameingizwa kwenye choo cha nani.
Ameingizwa chaka na tume aliyoichagua mwenyewe. Wamemuingiza chaka kabisa. Kwa nini? Kwa nini? Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina mamlaka kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, maafisa mbalimbali wa tume na watu mbalimbali ambao wanafanya majukumu mbalimbali wakati wa uchaguzi. Tume ina mamlaka hayo, sawa sawa. Na kwa hiyo mara nyingi katika kila uchaguzi tume huwa inatuletea nyaraka hizi: maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi. Sawa sawa. Haya maelekezo tume imeyatoa kwa mujibu wa mamlaka yake chini ya kifungu cha 126 cha sheria ya uchaguzi. Sasa kifungu hicho cha sheria ya uchaguzi kinasema tume inaweza kutoa maelekezo ya ujumla au mahususi kwa msimamizi yeyote au mtumishi wa tume au mtu yeyote anayehusika na uchaguzi, ili mradi tu maelekezo inayoyatoa yasiwe kinyume na sheria ya uchaguzi au kanuni za uchaguzi. Mnanipata? Toa maelekezo yote unayoyataka ili mradi tu yasiwe kinyume na sheria. Mpo hapo? Sasa ilichofanya tume katika haya maelekezo kwa vyama vya siasa na kwa wasimamizi wa uchaguzi ni kwamba imeandika humu, imetoa maelekezo humu kwamba wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais watapaswa kuwasilisha fomu za uteuzi kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambalo wadhamini wametoka. Hii ni haramu. Hii ni kwa sababu sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi zimesema wanapeleka fomu za uteuzi kwa tume. Kwa tume. Kwa hiyo tume imetoa maelekezo ambayo yanapingana na sheria ya uchaguzi, yanapingana na kanuni za uchaguzi. Mnanipata? Imetoa maelekezo haramu. Na kama ni maelekezo haramu, hayakupaswa kufuatwa. Mnanipata? Tume vile vile imetoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo kwamba wagombea au wadhamini wao watawasilisha fomu zao kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ili watoe uthibitisho wa wadhamini. Hivyo tume inamwelekeza msimamizi wa uchaguzi katika kila jimbo ambalo wadhamini wametoka kutoa uthibitisho wa wadhamini hao kwa kujaza sehemu husika katika fomu namba 8A kwa kuweka jina kamili, saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi. Maelekezo haya vile vile ni haramu kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo hawana mamlaka yoyote kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ya kufanya jambo lolote kwenye fomu ya uteuzi wa mgombea urais yeyote. Sasa sisi tumetembea mikoa mingi sana, mikoa 17. Wao walikuwa jamani, maelekezo yanasema muende kwa wakurugenzi, na wengine ni wa kwetu. Wengine ni wa kwetu, ukiwaangalia unafikiria wanajua jua. Yaani nyinyi mmekaa na Lissu miaka yote hamjaelewa. Nikawaambia hivi, sikilizeni. Mimi nafahamu sheria za uchaguzi kwa sababu nimekuwa wakili wa wagombea wetu walioshtakiwa tangu enzi za Dr. Slaa. Kama kuna mwanasheria anayejua sheria za uchaguzi nchi hii, ukihesabu watatu ukanikosa, hapo hujafanya sawa sawa.
Nikawaambia kwa sababu mimi ndiye mgombea na ndiye mjuzi wa sheria, tutaenda kwa mujibu wa sheria. Wanaotaka kufuata matango pori ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na waende. Mimi sitaenda njia hiyo. Sawa sawa. Kwa tumekusanya wapiga kura wetu, wadhamini wetu. Jana siku ya uteuzi tukapeleka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakataka kuleta za kuleta, nikawaambia aha, niambie ni sheria inasemaje? Sheria inasema, sio maelekezo, sheria. Maelekezo yanatakiwa yasiende kinyume na sheria. Kwa hiyo niambie ni sheria inasemaje? Ah, sasa unajua mheshimiwa, unajua tunataka kurahisisha. Huwezi ukarahisisha mambo kwa kuvunja sheria. Mnanisikia nyie mapolisi mnaosikiliza? Huwezi ukarahisisha mambo kwa kuvunja sheria. Kwa mimi nikawaambia, niambieni sheria yangu mlionipa, na walinipa nakala wenyewe. Nikaambia sheria mlionipa inasema hivi, hii inasema nilete wadhamini kwenye tume, sio kwa wakurugenzi. Kanuni mlizonipa, wamenipa wenyewe, hizi hapa zinasema nipeleke majina ya wadhamini kwenye tume, sio siku ya siku ya uteuzi. Sasa Magufuli wengine amewapata tarehe 7 mwezi huu, wengine tarehe 8, wengine tarehe 10, hakuna aliyempata aliyemsainisha hata moja tarehe 25 jana, hakuna. Kwa hiyo aliyehakiki wadhamini ni mtu haramu, hana mamlaka hayo. Na siku waliohakikiwa hao wadhamini sio siku ya uteuzi. Fomu ya uteuzi wa John Pombe Magufuli imerudishwa kinyume na masharti ya sheria ya uchaguzi. Na kipengele N cha fomu ya mapingamizi ndicho kinavyosema. Kinasema mgombea hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Mnanipata? Kwa tutaenda mdogo mdogo, tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Pingamizi la pili ambalo ili pingamizi la kwanza linamhusu Profesa Lipumba vile vile. Niliangalia angalia wengine nikawa muda vile vile ulikuwa mdogo nikaacha. Na wengine hawana shida sana. Sasa mzee Spunda anataka kutulisha wali nchi nzima, tunamwekea pingamizi. Kwa hiyo hayo, hilo la kwanza ni la mgombea Magufuli na mgombea Lipumba. La pili ni wagombea. Mbona mnanuna? Ni wagombea. Tunaenda kwa majina yaliyowekwa na tume bwana. Fomu inasema jina la mgombea, haijasema jina la rais. Pingamizi la pili hili linamhusu mgombea John Pombe Magufuli peke yake. Linasema hivi: mgombea huyu hajaambatisha picha kwenye fomu za uteuzi. Hajaambatisha picha. Sasa hebu tuzungumze picha. Sawa sawa? Sawa sawa, eh? Tuzungumze picha iliyopo pale. Tuanze na sheria, kwa sababu ni mapingamizi ya kisheria. Hatuendi yale yanayozungumzwa na wale mnaowafahamu. Haya yako kwenye sheria. Sawa sawa?
Kifungu cha 38(4)(b) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha za mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, zilizopigwa si chini ya miezi 3 kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Sasa hiyo ni sheria. Tunaenda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Kanuni ya 37(4)(a) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema mgombea urais anayependekezwa atawasilisha kwa tume sio zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi fomu yake ya uteuzi pamoja na picha 4 za rangi za ukubwa wa picha za hati ya kusafiria zilizopigwa siku za karibuni. Sasa kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Mnafahamu passport size? Si mnafahamu? Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaweza ukapiga passport umeangalia hivi, mpiga picha yuko hivi.
Hamna.
Hiyo ni passport size. Ukikaa hivi? Eh?
Masikio yote mawili yaonekane.
Hapo umenena Mbiela. Na leo nitakuunga mkono kwenye nani. Picha ya passport size inatakiwa unamwangalia mtu usoni, unaangalia kamera pale ili macho yako yaonekane na masikio yako yaonekane. Hiyo ndiyo picha, na ikatwe kwenye ule ukubwa wa passport size. Sasa kuna mabango mengi sana hapa ya Magufuli yamewekwa, mkayaangalia amekaaje. Halafu mabango, picha hiyo hiyo iliyosambazwa nafikiri nchi nzima kwenye mabango, ndiyo picha ambayo ameipeleka kwenye tume. Amekaa hivi. Kwa kinachoonekana kwenye ile picha ni nusu uso. Nilijaribu kuangalia kama kuna sikio, hakuna. Hiyo sio picha ya passport size. Hiyo sio picha inayotumika kwenye hati za kusafiria. Sawa sawa. Sasa niendelee. Kwa amepeleka picha ambayo sio passport size. Inaweza ikawa ni picha nzuri sana kwenye kampeni na nini, lakini sio picha ya kupelekwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuiambatanisha na fomu za uteuzi. Sawa sawa. Sasa kifungu cha 38(5) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu kidogo cha 4 cha kifungu cha 38, uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili. Sawa sawa. Uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu cha 38(4). Sasa ni nyaraka zipi hizo ambazo zimetajwa katika kifungu cha 38(4) ambazo isipokuwepo hiyo nyaraka imekula kwako? Sawa sawa. Kinasema kifungu kile 38(4)(b), kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha kama ambavyo imeelekezwa kwenye na tume. Sasa tume imeelekeza katika makabrasha yake haya, katika maelekezo yake haya, imeelekeza upeleke picha ya passport size. Picha ya passport size unamwangalia mtu pa, ili uonekane masikio na macho.
Ukikaa hivi imekula kwako. Kwa hiyo, waheshimiwa waandishi wa habari wa Dodoma, hayo ndiyo mapingamizi tuliyoyawasilisha leo, na tumeomba hivi kuhusiana na pingamizi la kwanza. Kuhusiana na pingamizi la kwanza nimesema hivi, kwa sababu zote hizo nilizozitaja, ninaiomba tume ikubali hoja hii ya pingamizi na itumie mamlaka yake chini ya kanuni ya 39(8) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kufuta jina la mgombea John Pombe Joseph Magufuli kutoka kwenye orodha ya wagombea walioteuliwa. Na nimesema hayo hayo kwa pingamizi la pili, na nimesema maneno hayo hayo kwa pingamizi linalomhusu Profesa Lipumba. Sasa nimewasilisha. Tume inatakiwa baada ya kupokea pingamizi inatakiwa kumjulisha mwekewa pingamizi kwa maandishi kwamba bwana, umewekewa pingamizi. Na wakati tunatoka pale inaelekea wametekeleza hilo sharti la sheria. Sasa baada ya kupelekewa taarifa ya maandishi ya pingamizi, sheria inasema tume inatakiwa kumpatia muda mwafaka wa kujitetea. Kwa hiyo mgombea John Pombe Magufuli na mgombea Profesa Lipumba wanatakiwa wapate muda mwafaka wa kujitetea. Na kwa mila na desturi za mapingamizi ya aina hii ambayo mimi mwenyewe nimeshiriki, pingamizi dhidi yetu mwaka 2005 walimwekea pingamizi marehemu Mzee Jumbe, na mwaka 2010 walimwekea mgombea wetu Mama Komu, Mama Anna Komu. Kwa utaratibu nao ufahamu, mweka pingamizi na mwekewa pingamizi huwa wanakutana tume, ili mwekewa pingamizi ajitetee, na tume huwa ndio refari. Kwa hiyo nategemea kwamba tume itafuata utaratibu na utamaduni huu mzuri wa kuwakutanisha hao wagombanao, ili haya mambo yazungumzwe kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Kwa hiyo nategemea nitakutana na wagombea Magufuli na Profesa Lipumba ili tuyazungumze. Nitashangaa sana kama watakimbia. Hakuna kuwakilishwa na wakili pale. Unakuja mwenyewe. Sawa sawa. Sasa hayo ndio niliyotaka kuyasema kwa siku ya leo. Nimalizie kwa kusema moja la mwisho. Wagombea wetu wa ubunge na udiwani wameenguliwa bila sababu zozote za maana maeneo mengi sana. Maeneo mengi sana. Na hiki ndicho tulichokihofia, kwamba hawa sasa hivi wanaogopa uchaguzi. Wanaogopa uchaguzi kabisa. Kwa wanataka wao wanashindia mezani. Sasa wagombea wetu wameenguliwa katika maeneo mengi sana. Nimemshauri katibu mkuu wa chama chetu na ninawashauri wote wagombea walioenguliwa kihuni kihuni namna hiyo. Moja, Wakate rufaa haraka iwezekanavyo. Kama umewekewa pingamizi, wewe ni mgombea udiwani, ukate rufaa haraka iwezekanavyo kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Kama wewe umeenguliwa, ulikuwa mgombea ubunge, unatakiwa ukate rufaa haraka iwezekanavyo kwa tume. Sheria inasema msimamizi msaidizi kwenye ngazi ya kata anatakiwa atoe nakala ya uamuzi wake ili ukatiwe rufaa, na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo naye anatakiwa na sheria atoe nakala ya uamuzi wake ili ukatiwe rufaa. Kwa hiyo wagombea wetu popote walipo wakate rufaa. Kwanza wapate nakala za uamuzi wa msimamizi, na pili wakate rufaa. Muda wa rufaa ni siku 2 tu. Kwa kama umeenguliwa jana, imebaki kesho. Kwa hiyo kama hujakata rufaa mpaka sasa hivi, hakikisha kesho unakata rufaa. Unaelewana? Huo ni wito kwa wagombea wetu ambao wameenguliwa kihuni kihuni. Sasa ya kwangu yalikuwa hayo. Kama kuna yeyote mwenye swali, nitafurahi kujibu maswali yenu. Nawashukuruni sana.